Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha katika mashindano ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bila shaka umeangalia kipindi kilichopita ambacho kulikuwa na mechi mbili kati ya Kongo na Tanzania, na mechi hizi kutoka draw ya pointi 4-4. Kama ilivyo kawaida, leo tunaendelea na mashindano yetu, lakini hapa studioni leo hii tunazo nchi mbili. Tunayo kwa upande wa kulia hapa nchi ya Kenya ambayo leo hii itapambana kwa kushoto kwangu na nchi ya Rwanda. Kwa pamoja nchi hizi leo zitaumana hapa studioni mwa Africa TV, na utaona matokeo baada ya kuumana huko au mtanange huu ambao utapambanwa hapa hapa studio, na wewe usiondoke hapo ulipo. Kabla tujaanza mashindano yetu, tuwapate majaji wetu watupe maneno mawili matatu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi labda niseme tu kwamba ndugu zetu leo wa Kenya na Rwanda wanapambana katika huu mtanange ambao tunatarajia matokeo yake yatakuwa ni mazuri katika kila upande. Hatuwezi kusema kina nani watafeli wengine watapata. Lakini tu niwaambie kwamba karibuni sana katika mashindano. Nafikiri leo ni siku yenu ya mwanzo nyote, Kenya na Rwanda. Karibuni, kwa sababu wenzenu nao walitangulia kufika sehemu kama hii na kweli walifidisha wale wenye kuangalia. Lakini kushotoni kwangu naye katibu wangu hapa, nafikiri naye atajitambulisha na atazungumza chochote kama atakuwa nacho.
Naam.
Naam. Nashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Mimi sina la kusema bali tu naongezea kama alivyosema mwenyekiti. Karibuni sana ndugu zetu ambao wa nchi ya Kenya na Rwanda katika mashindano yetu haya. Mwenyezi Mungu inshallah atawafikisha salama na mtaweza kujibu kila mmoja kama vile alivyotarajia inshallah.
Jazakumullahu khair.
Amin inshallah.
Wapenzi watazamaji, leo kama nilivyowaambia tunao wa Kenya na Wanyarwanda hapa studio. Kaa tayari kuangalia nani ataibuka bingwa katika kinyang'anyiro hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kawaida tunaanza kuwatambulisha washiriki. Nianze kwa upande wangu kulia kutoka Kenya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina nafahamika.
Naomba mic usogeze juu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina nafahamika kama Salim Hussein Mwatama kutoka Kenya.
Naam, ndugu yetu wa pili.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina ni Ali Mureithi Wanyike kutoka Kenya.
Ali Mureithi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina ni Marwan Arif Jumaan kutoka Kenya, Mombasa.
Hii ndio timu ambayo leo hii itapambana na Wanyarwanda, nchi kutoka Kenya. Bila shaka mtaona vitu vyao ambao wametuandalia katika siku hii ya leo. Tunaondoka hapo tunaelekea Rwanda. Naona watu wa Rwanda pale wamekaa kwa hamasa kubwa. Nikianza kwa shekhe hapo wa kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim. Majina yangu ni Bahiji Abdul Karim kutoka Rwanda.
Jazakumullahu khair Sheikh Bahiji.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jina langu ni Ruberanziza Usama kutoka Kigali, Rwanda.
Ruberanziza, jazakallahu khair Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Ramadan Dusabimana kutoka mkoa wa Gisenyi,
Rwanda. Jazakumullahu khair Sheikh Ramadhan. Bila shaka hao nao wako tayari vile vile kuikabili nchi ya Kenya leo hapa hapa Africa TV, na kusiwe nasi hadi tamati ya kipindi chetu. Taratibu zetu kwa nchi zote mbili huwa tunatoa nafasi, mnachagua namba za maswali, halafu baadaye tunawasomea maswali ambayo tuko nayo leo hii. Maswali yetu yanaanza namba 16, 16 mpaka namba 31. Tunaomba mtuchagulie maswali matano katika kutoka namba 16 au 16 mpaka 31. Kenya. Naam, tunaomba tusomee namba zenu.
Swali la mwanzo, swali la 17, 20, 25, 28, 30.
17, 20, 25, 28, 30. Kenya.
Naam.
Asanteni wa Kenya. Tuende moja kwa moja kwa Rwanda. Wa Rwanda, tuchagulieni maswali matano, lakini yasiyokuwa katika namba 17, 20, 25, 28, 30. Hizi namba tayari wamechagua wa Kenya. Kwa hiyo tuna namba 16 na kuendelea. Karibuni. Tunayo mpaka 31.
Naam, Rwanda
Ni namba 19, 21, 27, 26, 31.
19, 21, 27, 26, 31. Hayo ndio namba. Naomba nizitaje. Kenya mmechagua 17, 20, 25, 28 na 30. Rwanda maswali yenu ni 19, 21, 27, 26 na 31.
No. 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 No.
Nafikiri ni hayo.
Nayo.
Okay.
Vizuri. Tunaingia moja kwa moja katika maswali yetu ili tuangalie leo nani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibuka kuwa ni mshindi katika mashindano yetu haya ya siku ya leo. Naanza kuliani kwangu, naanza kwa Wakenya. Swali namba 17 linasema, majaji mko tayari?
Yes.
Tuko tayari sana.
Stopwatch inafanya kazi. Namba 17 linasema, ni nini kutayamam kisheria? Nini kutayamam kisheria? Namaanisha ulete taarifu ya tayammum. Nini kutayamam kisheria? Nazo sekunde 45, 45 seconds.
No.
Wakenya sekunde 45 zimefika, tunaomba jibu.
Kutayamam ni kutumia ni vile kutumia mchanga kujitahirisha wakati wa dharura na kupanguza kutayamam Kenya ni kupanguza
Tunaomba sauti.
uso na viganja vya mikono.
Naomba urudie jibu lako.
Kutayamam ni kujitahirisha kwa wakati wa dharura, mtu anapokosa maji ama inakuwa maji na mdhuru, kwa kutumia kwa kutayamam anatumia anaosha uso na viganja vya mkono.
Ni kutumia, umesema kutumia mchanga.
Mchanga ambaye iliyo safi
Okay, katika kujitoarisha.
ni wakati wa dharura.
Kenya jawabu wamepatia. Kenya jawabu wamepatia kuhusiana na kutayamam ni kukusudia mchanga kwa nia ya kuondosha hadathi au wakati ule wa dharura unaopatikana, ima mtu mgonjwa au wengineo, kama ilivyokuja katika masala ya kutayamam. Kenya wamepatia swali lao namba 17. Tunaelekea Rwanda. Swali namba 19 kwa Rwanda. Rwanda, swali namba 19, ni upi mji mkubwa zaidi katika Afrika? Ni upi mji mkubwa zaidi Afrika? Nazo sekunde 45. Nazo sekunde 45 za kufikiria.
Yes, Madina.
Ni capital.
Aiyo.
Cairo, Egypt.
Wa Rwanda, mji mkubwa barani Afrika ni Cairo. Wa Rwanda wamepatia jawabu. Jawabu ni Cairo kule nchini Misri. Tunaelekea kwa Kenya. Swali namba 20 Kenya. Swali namba 20 Kenya linasema hivi: nani wa kwanza kutafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki? Jawabu Kenya.
Wa kwanza kutafsiri Quran Kwa Kiswahili alikuwa aliyekuwa kadhi wa Kenya Sheikh Farsi.
Wa kwanza kufasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili ni Sheikh Abdallah Al-Faris. Jazakumullahu khairan. Kenya wamepatia jawabu, alikuwa ni Sheikh Abdallah Saleh Al-Faris. Tunaelekea Rwanda. Rwanda, swali lenu la pili, swali namba 21. Rwanda, swali namba 21 linasema, taja mwanamke wa kwanza aliyewahi kushika wadhifa wa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN. Nirudie swali. Taja mwanamke wa kwanza aliyewahi kushika wadhifa wa naibu katibu mkuu wa UN, Umoja wa Mataifa.
Condoleezza Rice.
Ndugu zetu wa Rwanda wamepoteza swali lao hilo. Mwanamke ambaye ameshika nyadhifa hiyo alikuwa ni Dr. Asha Rose Migiro, naibu katibu mkuu wa UN. Tunaondoka kwa Rwanda, tunaelekea Kenya. Kenya, swali namba 25, swali lenu la tatu. Swali la tatu Kenya, namba 25. Taja nyakati tano zinazopendeza zaidi kupiga mswaki. Taja nyakati tano zinazopendeza zaidi kupiga mswaki. Mnazo sekunde 45.
Ndio.
Zipo. Nyakati tano zipo.
Punde zimeisha.
Sekunde zenu zimeisha. Kenya, tunaomba jibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Wakati wa kuamka, wakati kabla kulala, wakati wa kabla kuswali, wakati wa wudhu na wakati wa kuingia katika hija.
Tunaomba mrudie tena maswali yenu Kenya. Jawabu, naomba jibu.
Tusome swali au majawabu?
Jawabu.
Naomba urudie tena jibu.
Jawabu. Nasema mwanzo wakati wa kuamka, wakati kabla ya kulala, wakati wa katika swala, yani kabla ile swala kama hadithi ilivyokuja. Alafu sura nyingine kaza ya hadithi, wakati kabla ya wakati wa kuchukua udhu. Alafu nyingine wakati wa ihramu, yani kama unaingia katika ihramu.
Kenya wamepoteza swali lao. Jawabu ni kama ifuatavyo: wakati wa kutia udhu, wakati wa kusali, wakati wa kusoma Qur'ani, wakati wa kuamka toka usingizini na wakati wa kugharibika kinywa. Kwa hiyo hakuna ihramu na nyingineyo nimesema kabla ya kulala. Hizo ndio nyakati tano ambazo kwamba zinapendeza zaidi kupiga mswaki. Kwa hiyo Kenya imepoteza nafasi ya swali lenu hilo. Tunaelekea kwa Rwanda. Rwanda, swali lenu la nne, swali namba 26.
La tatu, la nne.
La tatu.
La tatu.
Swali la tatu namba 27. Swali namba 27 linasema, taja swahaba aliyezikwa pamoja na Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita vya Uhud. Taja swahaba aliyezikwa pamoja na Hamza ibn Abi Muttalib katika vita vya Uhud. Nazo sekunde 45.
Kumpatia haya.
Walikosea swali la pili.
Labda kwa makini.
Rwanda, tunaomba jawabu, sekunde zenu zimekwisha. Rwanda, tunaomba jawabu.
Bismillah, ni mswahaba mmoja alifunga ndoa, jihadi katangaza, akaenda akakafarikia huko jihadi, lakini mswahaba sikumbuki jina lake vizuri.
Rwanda wamepoteza alama yao nyingine. Sahaba aliyezikwa na Hamza anaitwa Abdullahi ibni Jahshi. Abdullahi ibni Jahshi ndio sahaba aliyezikwa na Hamza. Twendeni mapumziko. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakamilisha maswali yetu yaliyobaki.